Nisikilize nikwambie ya kwamba hizi ni habari za Yesu Kristo, za ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Maandiko yanasema Yesu atakuja pamoja na kundi kubwa sana la watu ambao watakuwa wanamzunguka, na watu watakapokuwa wanaona hayo, kutakuwa na mshangao wa hali ya juu sana hapa duniani, watu kuweza kuona Yesu akiwa yupo mawinguni pamoja na kundi kubwa sana la watu ambao Yesu atakuwa ameambatana nao hapa duniani. Watu watashangaa sana, na baada ya hayo watu ambao wamelala makaburini wataamshwa. Watu ambao wamelala makaburini mahali tofauti tofauti wataamshwa, na wengine wakiamshwa, kuna wengine ambao wataamka na kudharauliwa kwa wale ambao walilala wakiwa wana matendo machafu, lakini kuna wengine ambao wakisha kuamka watafutwa machozi. Na baada ya kwamba watu wamefufuka, kitakachofuata ni hukumu kwa habari ya matendo. Kitakachofuata ni hukumu. Yesu atahukumu watu kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wanafanya wakati walipokuwa hapa duniani. Kama matendo yako yalikuwa ni mazuri, maana yake ni kwamba hukumu yako utakuwa utavikwa taji. Lakini kama matendo ambayo unayafanya hapa duniani kwa sasa ni matendo ambayo ni tofauti na jinsi ambavyo Mungu amekusudia, ndipo ambapo kutakuwa na kilio kikubwa sana na kusaga meno kwa watu ambao wametenda maovu. Rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, sikia habari hizi ya kwamba ni za kweli na amina. Yesu anakuita, anatamani uweze kuokoka, anatamani uweze kumpa maisha, anatamani aje akupe uzima, hatamani kuweza kuona unaangamia, anatamani kukuona unapokea uzima, unapokea taji. Lakini shetani hamu yake ni kuweza kuona unapotea. Mpokee Yesu sasa ili kwamba uwe na uzima wa milele atakapokuja tena mara ya pili. Ubarikiwe sana kwa maamuzi ambayo umeyafanya.